Kuna ile pesa ya manduthi na mabiashara, sawa, hiyo nimewaachia completely. Mjilee nayo, naona yenyewe venye mnateseka na venye madhi anawafanyia si fiti. Hiyo nimewaachia completely.
So broker ndiye alipewa pesa. Sio wewe ulipewa.
Ndio, broker ndo alilipwa na kina mama Cynthia. Sasa ilikuwa tugawane.
Na sasa we kitu tulimalizana na Mammito huyu Grace na sijui Mammito unasema Mammito ulimpea jina gani? Ni wewe ulimpea jina Mammito ili nisijue ama alitoa hiyo jina wapi?
Hiyo jina ni yangu.
Na ulitumtumia pesa aje? Kwani mimi nilienda kwa chief kufanya kazi gani?
Broker ndo ako na title deed.
Wewe ndio ulipea ukamwambia apea kina Cynthia.
So in short, broker ndio ako na kila kitu hapa in this case.
So nani
yeye ndio pesa yetu naenda kwa title deed.
Mama anaongea hivyo na alipata pesa.
I'm not good in bed. Nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile
Wanafanya na bibi yake.
Ndo akienda mchana na
unampea. Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kitu tunafanya, mnajua kitu tunafanya guys. Msafiri unajua mimi nishatafuta Mammito na brother yake manze. Na ningependa mkuja hapa hivi, kuja Mammito hapo. Kuja simame hapo. Sawa bro, songa hivi. Hivyo. Uko aje?
Niko poa.
Uko poa? Uko aje bro?
Niko fiti.
Uko fiti? Oh, kama uko fiti hiyo ni vizuri. Yeah, so unajua huyu? Unajua huyu? Ni mama ya nani?
Alex Aleko.
Oh.
Bro, beef ni ya nini na tulimaliza ngori?
Lakini huyu haitwi hiyo jina, nasikia hata sielewi vizuri. Huyu anaitwa Grace.
Sio Mammito.
Sio Mammito.
Ndio maana ulikuwa unashinda Mammito ni nani?
Ndiye nashindwa Mammito ni nani? Huyu anaitwa Grace.
Na mnajuana aje na Grace?
Huyu akiwa mdogo mtoto wangu alimpatia.
Sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli.
Nasema ukweli.
Ngoja ongee.
Mtoto wangu Alex alimsalia mtoto. Alafu hiyo mambo tukamalizana, tukaenda mpaka kwa chief na tukawapea pesa na hiyo mambo tukamalizana.
So mlilipwa, mama yako alilipanga pesa?
Alilipwa, mama yangu ndo alichukua. Na mimi siitwi Grace. Jina yangu ya mjini ni Mammito.
Huyu anaitwa Grace. Wakati tulienda kwao na
Mammito ni nickname.
Si nickname, hiyo ndo jina yangu mpya ya mjini. Hizo saa nilikuwa ushago.
Sasa asitupatie majina ya mjini.
Sasa mimi ni city girl.
Majina yake ni Grace. Majina yake ni Grace.
So,
na tulimalizana. Tulimalizana na yeye.
Wewe unajua wako pamoja na huyu?
Hawako pamoja.
Na Alex.
Hapana. Alex unaweza rudi huko wewe. Hawako pamoja.
Sema ukweli Alex.
Hawako pamoja.
Wako pamoja.
Mimi najua mtoto wangu.
Ngojea story itoke.
Mimi najua mtoto wangu.
Ngojea story itoke.
Tulia.
Ngojea story itoke.
So
itoke aje?
Sikia.
Sikiza mam, sikiza tu.
Sikia tu.
Hapana, walimalizana.
Tulia.
Mimi mwenyewe kwa hiyo boma.
Wamerudiana. Wewe ukiwa kwa hiyo boma tu.
Ulisema mama yako alichukua hiyo pesa.
Kwani uko na shida ya masikio? Si hivyo ndo nilisema. Kwanza nimeitiwa nini hapa?
Lakini mnasema mko pamoja aje na Alex?
Unajua?
Nani amesema tuko pamoja?
Alex unaweza rudi huku wewe. Kuna kitu hivyo hivyo nasikia hivyo hawa wakisema. Ongea we.
Mam, si tutaongea kando.
Si nililipa hiyo kila kitu hapo.
Kando na tuko hapa tunajua.
We, siseme lakini msiongee mambo ya Grace na Alex pamoja, hiyo msiongee.
Sawa.
Mammito, sasa mambo ya Mammito na Alex.
So
Anaitwa Grace.
Hata sijui Grace ni nani kusema tu kweli.
Wewe umesema uko mjini unaitwa Mammito.
Jina yangu ya mjini ni Mammito. Grace ni jina yangu ya kitambo. Sasa hivyo ndo najulikana.
Hiyo ya kitambo ndiye na tunajua, wachana na Mammito.
Wewe endelea kujua, mimi sijui.
We ni Grace na ni Grace na hata leo hata ukisaliwa tena utakuwa Grace.
Aya, so tufanye hivi sasa. Sawa? Na mimi nimeleta hapa hivi kuwauliza kitu moja. Sawa? Kuna pesa yenye Alex aliwatumia akasema mwende mjisaidie wewe na brother yako. Ama bro jibu hiyo.
Hiyo do mimi sikuona. Alitumia nani?
Wait, ali nini?
Kujifanya. Useme tu pesa
Tulieni tu.
Wewe tulia, wewe hata hujui story imetoka wapi? Hiyo information imetoka wapi?
Ona kwanza. Like me, hiyo do ningekuwa nimetumiwa singekuwa na kai life. Unajua kwanza sasa hii sijakushow. Unajua sasa hii niko kwa beshta yangu, unaona?
Ni udozi huko. Mimi nilirudi kwenye nilikuwa nakaa, ile day tulimit sasa the following day nilienda job. Sasa kurudi huko kwenye nilikuwa nakaa, napata hakuna kitu kwa nyumba. So mimi kuulizia naambiwa eti kuna mama alikuja hapo. Juu unajua hapo mamangu hajai kuja sawa amjui. Akajiita mamangu na ule dem alikuja hapa katoka na mtoto, unaona? So huyo ni Cynthia na mtoto. Wakabeba kila kitu in the name of tunahama, unaona? So mi hadi sasa mi sina place, mi na stay kwa best yangu, unaona sasa. So kama hiyo doige kwa imenifikia singekuwa nakaa hii life.
Manze pole bro walai. Manze sasa mnakaaje na mamako? Mko sawa?
Si, unajua tu mama yangu na tamaa, lakini vitu ziko better. Siwezi compare na the first time. Mi kitu nashangaa ni pesa gani hizo zenye tulipewa zenye zinakuwa claimed. Kwa sababu vile yeye amesema sisi hakuna pesa yote alitupea, ama na hiyo information imetoka kwa nani?
Ni kama hamuelewi. Hatumaanishi.
Hebu kuja uongeleshe huyu basi. Acha mama yako kwa hiyo side nyingine.
Okay. Mammito. Sasa ni kama hamuelewi. Okay, kuna ile pesa ya manduthi na mabiashara sawa. Hiyo nimewaachia completely. Mjile nayo. Naona yenyewe venye mnateseka na venye madhi anawafanyia si fiti. Hiyo nimewaachia completely. But sasa pesa yenye tunasema kuna pesa fulani yenye mlitumiwa na Alex. Kuna pesa yenye
aliuza shamba.
Amesema aliwatumia pesa.
Sasa hiyo ndio
amesema na mnamwamini mkora.
Alex.
Kama huyu hakuna pesa alitutumia. Kama alitutumia brother yangu angekuwa vile yako.
Alex pesa.
Alitutumia wewe unatumia jina yangu kudanganya wewe. Unatumia jina yangu kudanganya wewe.
Kwani umeanza kurudi? Kwani mumerudiana?
Unatumia jina yangu kudanganya wewe.
Mimi nashughulikia watoto.
Huyo ako na wewe kila saa hao watoto ndo unawatumianga kama bait yako ya kufanya vitu zenye wewe ufanya.
Alex, pesa iko wapi?
Sasa pesa yetu iko.
Pesa iko?
Sawa. Nakwambia si wazimu pekee wako Mathare, kuna wenye wanatembea tu kama huyu.
Tena mlitoana na wapi na huyu unamuita Mammito?
Na mimi usini point.
Nisikupoint aje wewe? Na tena unaendelea kukula pesa ya mtoto wangu.
Pesa gani? Hakunipea pesa yoyote. Hivyo ndo alikwambia. Huyu mtoto wako mkora ndo akutetea. Hakuna pesa yenye alinipea. Hakuna pesa yenye alinipea and that's it. Yeye mwenyewe aseme ni pesa gani. Mbona amenyamaza? Hauja notice amenyamaza? Mbona ajibu? Hebu jibu, pesa gani ulinipea? Mimi unatumia jina yangu kwa uongo.
Pesa yetu.
Venye amesema
after kila kitu yenye amenipitishia bado ananidanganyia. Mimi na ndugu yangu hakuna pesa alitutumia. Hebu yeye aeleze.
Hebu sema ukweli, pesa iko wapi?
Mbona
sasa umetufanya ujinga hapa, tumetafuta kina Mammito.
Acha kunyamaza.
Bro.
Alex, wewe ujue nimenyamaza hapa juu mimi nataka pesa. Umesikia?
Ni lini hujaitaka pesa wewe?
Bro.
Na sasa pesa iko wapi?
Mbona unajibu swali yake na yangu ujibu? Una focus kwa vitu hata si main points hapa. Pesa gani ulinitumia? Hakuna pesa alinitumia. Kama kumbe wewe ni kama
unabadilisha, kwani wewe unabadilishaga majina? Jana unaitwa Grace, leo unaitwa Mammito.
Mtoto wako.
Mtoto wangu namjua, alikutumia pesa.
So tufanye hivi.
Hivyo ndo alikwambia.
Amesema saa hii na nimestuka kusikia hata yeye hata
Alex mwenyewe atuambie pesa iko wapi.
Alex aseme tu kweli.
Alex Aseme pesa yetu hiyo ya shamba aseme iko wapi. Huyo Alex amesema alitumia Mammito.
Ndio huyu Mammito hapa.
Hana pesa.
Aya bro.
Bro, unajua mimi tunanisumbua sasa na Alex. Unaona huyu msee, huyu ni mtu amezalisha sister yangu, unaona? Hiyo sio mbaya. Unaona mimi siwezi zalisha sister yangu.
Ndio tulilipa.
Tulia mam, tulia, mimi nakuheshimu, unaona? Tulia. Unaona? Tena huyu Alex
Kwa nini mlikubali kulipwa?
Alikuja.
Hapa tunatafuta pesa ya shamba. Hiyo mambo ya kuzalisha,
mambo mengine mtaongea baadaye.
Mambo ya kuzalisha tulimalizana.
Baadaye. Achana nayo, imeshaisha.
Asilete hapa. Asilete.
Jaribu kusema, wacha amalize Kenya.
Wacha aongee, tuambie venye kuko. Mpatie time aongee.
Ngoja aongee.
Una hiyo iko, aya, hiyo hawataki kusikia, sijui walifanya ni dhambi, wanaogopa. Tena mtu wangu tena
dhambi gani na tuliwalipa?
Bibi yangu pia akafanya venye alifanya. Sasa mbona sahii
enda kwa chifu wa kwenyu.
Mbona tena sahii anitumie kutoka hizo nini zake ti alinitumia do. Nini natafuta kwangu sasa? Mimi sina ubaya na yeye.
So saizi wewe unajua saizi Ashley amesema kuna pesa yenye Mammito ako nayo.
Na wewe Alex, ngoja na Grace.
amesema Ni Ashley, mimi nimesema kuna do.
Mtu gani?
Kuna do yenye Ashley ya nani? Ya Mammito.
Unamwangalia hivyo kutoka chini na wewe umekula pesa.
Si utulie kwanza.
Pesa gani?
Ngoje madhe.
Mlinipea niwaeke. Wewe ulikuwa nikipewa ama
Madhe, tulia
Na unabadilisha
nikitumiwa?
tulia kwanza.
majina kila wakati, kila wakati majina.
Wacha nibadilishe, ni zangu.
Kesho utaitwa aje?
Majina ni yangu.
Kesho utaitwa aje?
Majina ni yangu, hata ikileta jina yote ile bora natumia M-Pesa.
Hapa tutashinda. Alex, tuambie pesa iko wapi?
Alex, pesa iko Pesa yetu iko wapi?
Hiyo ndo kitu anafaa kujibu.
Kwanza sikiza, sikiza.
Kwa nini asemi?
Juu mama yake pia hataki kusikia jina Alex ikitajwa.
Sikiza kwanza.
Anatetea mtoto wake, wote wako na kiburi.
Sitaki kusikia juu hiyo kesi mnasema hiyo nilimalizana nayo.
Haya, sawa.
Tuongelee hiyo.
Hiyo tumemaliza.
Isipokuwa nimestuka ati Alex
Mimi
Tumemaliza.
wamerudiana.
Tulirudiana lini?
Aseme mahali
Hivyo ndo
Madhe
pesa iko.
alikwambia ama
tumemaliza hiyo.
Tunataka pesa, si watoto, tunataka pesa.
alifikiria?
Eh.
ngoja. Sawa. Bro.
Lakini wasiongee hiyo ya kusema ati amemsalisa mtoto, hiyo ndio tulimalizana.
Haya. Haya, hiyo tulimaliza.
Muite bro, muite bro, lakini asiongee hiyo.
Sasa mambo ingine tu. Haya.
Kitu nimemalizana nayo kwa chief, hiyo msilete.
Haya. Haya, hiyo tumemaliza. So bro, kuna do ingine ya Ashley yenye Mammito alikuwa nao ya Nduthi, sawa? Na hiyo do Ashley akasema mchukue mwende mjisaidie nayo. So mkitoka hapa hivi si hiyo do uko nayo ama mama yake amechukua?
Ah, hiyo niko nayo.
So mkitoka hapa hivi hiyo do na hizo nduthi bro, mtaona venye mtajisaidia nazo, sawa? Sawa?
Okay.
Si hapo utakuwa fiti kidogo, si ndio bro?
Hapa mi naweza sema tu thanks kwa Ashley. Unajua Ashley kwanza sisi we don't relate, lakini kupata mtu venye ametuhurumia si kitu rahisi, unaona? So thanks kwake.
Hamjui vile mtarukwa, hamjui vile tulifanya campaign, hamjui vile tulifanya campaign,
We nyamaza, si kila mtu ni kama wewe.
Mama nyamaza, kampeni na iko hapa.
Madhe, campaign mlifanya na baba yangu si mimi. Sawa, na ingiani na hii.
hamjui vile kesho itakuwa.
Haya, so mmesema hiyo pesa hamjatumiwa any money.
Hakuna pesa ametuma, pesa gani?
So bro, unajua tunaweza kulaumu pia tupate pia si kupenda kwako unafanya hizi vitu, sawa?
Si aulize tu pesa iko wapi?
So tutachunguza hiyo mambo tujue.
Nataka kumtetea Msafiree.
Nasema tu hivyo, nataka kujua bro, hiyo do nani ako na hiyo do?
Na siaonesha na hizo messages.
Nasema ukweli. Usitufanyishe na PE tena.
Lakini sasa kwa nini mnasukuma mtoto wangu na amesema ni Mammito? Mammito huyu Grace atoe pesa.
Bro, ulimtumia pesa?
Madhe
Hakuna pesa alinitumia.
Sema wewe mwenyewe.
Wewe hebu ongea wewe.
sema tu ukweli, mama yako anyamaze.
Mama yake ananidanganya na
Ulimtumia ama hukumtumia?
Na wetanyamaza aje?
kunitumia pesa yoyote.
Nimeulizwa swali.
Nyamaza ujibiwe.
Wewe mama yako anaongea, wewe mama yako anaongea,
Hebu jibu. Hii saa yote watu wamekuwa wakiongea na wewe
Tulia.
sitanyamaza.
Tulia ujibiwe.
ujibiwe.
Nimeongea wapi wewe?
Mimi
Tulia ujibiwe.
Umesikia nikiongea?
nimeulizwa swali, ningependa nijibu.
Umeongea
Wacha ajibu.
Jibu mtoto.
Wacha ajibu.
Acha mtoto ajibu.
Jibu, jibu.
Mtoto.
na mambo ya kurudiana na huyu useme Mtoto.
Ah.
Aongee hiyo. Haya, tulia.
Huu ni mtoto kweli?
Mimi sijadanganya hii mambo.
Okay.
Mimi nimesema ukweli yangu. Nilichukua kati yangu, nikapatia broker, the rest nikamwambia atumie Mammito na achukue kati yake kidogo.
Mammito wewe uliambia broker atumie Mammito pesa?
Hivyo ndo nilifanya.
So si wewe ulituma pesa.
But lakini si ni kama tu mimi nimetuma.
Alisema yeye ndiye si alisema yeye ndiye alituma hiyo pesa kwa
Mi hakuna broker alinitumia.
Alisema ndiye ametuma.
Mammito.
Sasa ona PE umetufanyisha.
Sasa imekuwa ni bro.
PE ya watoto wadogo wa class 3.
But pia ni vizuri Mammito amekuja mmeongea naye, si ndio? Sasa bro, so broker ndiye alipewa pesa. Sio wewe ulipewa.
Nilimpatia, ndio broker ndo alilipwa na kina mama Cynthia. Sasa ilikuwa tugawane.
Na sasa wewe kitu tulimalizana na Mammito huyu Grace na sijui Mammito unasema Mammito ulimpea jina gani?
Yeah.
Ni wewe ulimpea jina Mammito ili nisijue ama alitoa hiyo jina wapi?
Hiyo jina ni yangu.
Na ulitumtumia pesa aje? Kwani mimi nilienda kwa
Si ako na watoto wake mama.
Ona vile ametulia.
chief kufanya kazi gani?
Unaweza dhania hata akikanyanga mende haitakufa.
Nilienda kwa chief kufanya kazi gani?
Siongee saa hii. Aseme pesa yetu iko wapi?
Tumemalizana, huyu tulimalizana Grace. Grace sema ukweli, ulisema vizuri mama yako alichukua pesa yako.
Na wewe unaongea ni kama mi nataka kurudiana na mkora kama huyu. Huyu ni jambazi. Hapa hakuna mtoto.
Na wewe
Hakuna mtu
Ka hivyo ndo
ulituma pesa, hiyo
anamtaka mama.
unadhani ni jambazi.
mambo iko aje?
Hakuna mtu anaweza tamani kuwa na mtu kama mtoto.
Madhe, hakuna mtu anamtaka huyo. Huyo ni mtoto wako tumekuachia huyo.
Na wewe
Mtoto wako ni
Mimi
kati yao
jambazi.
namtaka,
unaingilia nini?
Ni sawa.
huyu ni mtoto wangu.
Endeni na yeye, wewe ndo unanizoesha vibaya.
Huyu ni mtoto wangu.
Kwani bado anavaa
Hata
Sasa pesa yetu.
diapers? Ana behave ni kama bado anavaa diapers.
Hata wewe ndio unafanya unazidisha ukora
tukane mtoto wangu wewe.
Nitasema na niseme mtoto wako ni mkora.
kwa huyu.
Hapa hakuna mwanaume.
Anamtetea kila mahali.
Lazima nilisema
Ni mtoto mama Mito.
Ah, wapi?
mtoto wangu nitamtetea tangu
Mtoto wa nani?
Diaper, diaper,
Mtoto wa nani?
nimzaliwe na nitamtetea mwisho wake.
diaper,
Huyu atapewe.
Kutoka kwa hii dunia nitakuwa
diaper.
Wacha nikwambie.
nikimtetea.
Tetee tu na hivyo ndivyo atakuja auze kila kitu
Wewe endelea kumtetea akuwe mwizi.
Hata nyinyi
yako hapo ukiendelea
Hata wewe atakuuza.
mko na makosa.
kumtetea.
Kuuza sio vitu zenu
Kwa sababu
Tete.
anauza.
Hata nyinyi unajua mkumbuke shamba mko nayo mahali umejenga nyumba ni ya huyu.
Hatuna shida, si tunataka pesa yetu.
sisi hatuna shida, hatuna shida. Sisi tupewe pesa yetu tukanunue shamba kwingine.
So bro. Haya, bro unajua huyo broker?
Namjua.
Eh?
Namjua.
Unamjua, kuna namba yake?
Niko namba yake.
Na mbona basi yako kupea do yote juu shamba ni yenu?
Ilikuwa atume the rest kwa Mammito, yeye achukue kati yake kidogo.
Wewe ndio ulimwambia atume kwa Mammito. Mbona wewe hukutuma peke yako?
Si ni transaction charges, mbona nitumie?
Wewe ni mkora.
Na kwani hawa watoto wako na wewe wanakula pesa mingi aje unatumia Mammito pesa yote?
Wewe ni mkora. Ebu atoe sahi sasa ndo amenyenyekea anajifanya mpole. Aongee kwa sauti tumsikie, asijifanye hapa mwanamke ama apewe dera kwa bili yangu. Huyo ana behave kama mwana apewe dera kwa bili yangu.
Eti apewe dera kwa abiria.
Huyu ni mwanamke huyu.
Wacheni kutukana huyu ni kijana.
Apewe kijana mgani?
Huyu ni kijana.
Kijana mgani? Wanaume wenzake umri yake unajua vile wanafanya poa sahi kwa life.
Bro. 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 Ngoja.
Ona yako hapa anabishana na wanawake hata ana haya.
Kuna do bro. Nyamaza.
Kazi yako ni kutembea na wanaume
Akiwanyang'anya.
Wanaume wa gani ulinitafutia?
ukienda.
Kuna mwanaume wako amepotea.
Unatembea na wanaume sai.
Kuna mwanaume wako amepotea. Ukasikia amekuja kwangu.
Wewe ulizaliwa watoto lakini tena uko na mtoto mwingine.
We. Mgani?
Namjua.
Sasa tufanye hivi basi. Tufanye hivi.
Huyu Grace na anaitwa Grace, asiwadanganye hiyo mambo ya mtaa, sijui mtaa gani ati Mammito.
Mtu amemalizana na mtu na bado anafuata maisha yake.
Siwadanganye.
Ndo nashangaa.
Ai, hata nyinyi.
Ngoja tuende kwa main point hapa.
Hebu muulizeni.
Ni vile mumeanza kutukana mtoto wangu.
Na nitamtukana, anadeserve kutukanwa.
Siwezi kubali mumtukane mbele ya watu.
Huyo sio mtoto.
Mzima na sisi tunyamaze. Atudanganyie na sisi tunyamaze.
Tulia basi, tulia. So bro,
Na wewe mtu anatumanga pesa kidogo.
ngoja.
Ulituma yote aje kwa.
Hajatumiwa, si huyu amekataa.
Nyi mmesikia, we bado unaamini ni pesa nilitumia.
So bro ndiye alipewa pesa
Ulituma.
Huyu mtoto wako ni mkora tu kama wewe.
yote. Eh? Ngoja, tunyamaza.
Alex, ulituma.
Broker alinigawia kati yangu ile tulikuwa tumekubaliana, ndo nilitumia mama.
Hiyo kati yako ulifanyia nini? Akabaki na ingine.
Oh, alisema atumie mama.
Okay.
Title deed ulipea nani? Ulipea broker ama nani?
Broker ndo ako na title deed.
Wewe ndio ulipea, ukamwambia apee kina Cynthia. Eh?
So in short broker ndio ako na kila kitu hapa in this case.
So nani ako?
Yeye ndio ako na pesa yetu na ndio kwa title deed.
Kumbe huyu mama anaongea hivyo na alipata pesa.
Title iko na broker.
Title si ya mmesema nyinyi mko nayo.
Mhm.
Eh?
Si ilikuwa ikuje next week.
So in short hamna. Nini kubeba tu pi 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 pi.
So hata nyinyi hamna title deed.
After hiyo kelele yote, oh, mnaniringia hapa kumbe hamna.
Unajua hizi vitu sasa Ashley akisema anaenda kubomoa hiyo nyumba yenu mahali mmejenga na hiyo kwa hiyo shamba, unajua hiyo shamba sio yenu pia. Mtafanya nini?
Na sisi tutahama hiyo nyumba anakaa.
Mtahama aje huko?
Mtahama nini hata hamna title deed?
Mtaona vile kitakuwa.
Si tunapewa pesa.
So tufanye hivi, Alex bro.
Huyu Alex alete pesa yetu.
Sasa unajua bro unafanya vitu zingine zinakukosti. Sasa umeona mtoto wako vitu anafanya zinamkosti.
Cheki bro.
Hmm?
Unaona nani story ya Alex?
Mm.
Si eti namhurumia ama si eti anafanya vitu mzuri.
Mm. Mm.
Lakini mi naona tu hapa hivi Alex pia anapewa pressure.
Mm. Mm.
But the other time tukiwa na daktari hapa alituambia kuna mali Alex alitembelewa, unaona.
Mm. Mm. Mm.
So huyu msee pia tufai kumblame sana.
We usimtetee, unamtetea na ametudanganyia.
Mimi mwenyewe nashtuka vitu nimefanya, mimi mwenyewe najishtua.
Kichwa yako ni mbaya.
Mapepo yes, lakini si ulimi ya uongo.
Anajishtua na ni vitu zenye yeye hufanya.
Msafiree.
Mm.
Anajishtukia na mwenyewe anajua alitumia broker pesa ndiye alipatia broker kila kitu.
Mm.
Alijuaje?
Akaambia broker, bado mtu ameshtuka na mtu hajujui, ameambia broker tuma, sitaki unitumie pesa kwa sababu ya transaction fee, utumie Mammito hii pesa. Ni mtu ambaye
Na nyinyi mbona mlidanganya that mko na title deed in the first place?
Seed board tu which piece?
You are part of this PE yenye tumefanyishwa hapa.
Si tumetoa pesa
Hii yenye tumefanyishwa hapa.
ni exercise, mta lose
tukavu
Si mngesema hamna title deed in the first place.
weight, mta lose weight kama ni PE mta lose weight.
Mngesema hamna title deed in the first place.
Kwani hawa nani ajua hawajaenda shule?
Cheki, unaona
Watu wengine mnawaelewa tu.
bro.
Mm.
Hawa walipitia shule hata.
Nani Mammito. We ni sister yangu lakini si eti we utajaa mtu kama nitakuwa nimekukosea uko sawa ujam.
We ni mjinga.
Lakini ni sawa.
Acha kutuziana please.
Lakini unaona hata wewe ukifikiria vizuri, Alex amemeet na huyu broker, ni mtu amjui. Ukiwa na right senses yako unaweza achia mtu mjui da atumie mtu wako.
Mm. Ampea mpaka title deed eti aende kupea. Na hiyo title deed unachukua
Ni deal walikuwa
Unajua nini?
title deed.
Wacha nikwambie, huyu ameanza kwa mjinga kama huyu.
walipiga deal.
Imagine tumedanganyiwa na namtetea. Wewe endelea kumtetea.
Imagine.
Simtetei, najaribu tu hapa hivi tuone sense.
Endelea kumtetea na mwenyewe umepiga tabu unaumia.
Anajua tabia zako.
Tabia zangu gani?
Anajua zako.
Wewe unanijua ulinizaa?
Mam, si hivyo.
Ona huyu.
Sister yangu hana shida hapa.
Hebu address mtoto wako.
Wanaume ni wale wale.
Oe, mtoto wako si
Address mtoto wako.
Mamito, Mamito,
Mimi hunijui huku nizaa.
tusikia.
Sawa?
Mamito,
Nyamaza, nyamaza.
Na mamangu bado ako hai.
Mamito, Mamito,
Tulia, tulia.
Na usininyoshe kidole we mama mzee.
Mamito. Wanaume ni wale tu, wale wale tu, lazima washikanie.
Nitamuongelesha vile nataka.
Sikiza, huyu alizalisha Mammito watoto wawili matwins, si ndio?
Matwins.
Oh.
Matwins. Na ndio kitu tulimalizana.
Eh. Ni sawa, so tumemaliza hiyo mambo.
Tumemali hiyo kitu
Hiyo imeisha.
Imeisha.
Eh.
hata sitaki muitaje hapa,
So
Sawa, imeisha.
sijui kwa nini mnaileta.
Imeisha.
Hiyo iliisha.
sawa.
Imeisha.
So bro, from here utaenda na Mammito, hiyo do iko kwa account, utaona venye anakusaidia utoe hiyo do kidogo, uende ufanye biashara, si ndio? So wewe unajua amesema broker ndiye ako na kila kitu, si ndio?
So lazima tutafute broker. Mpeane title deed, huyu atawarudishia pesa yenu.
Nafaa kuwapea pesa bado kweli.
Na sisi pesa yetu.
Na nani mnarudisha nani pesa yenu?
Huyo.
But sasa title deed ni ya huyo.
Hatukatai.
Hatukatai, lakini unakumbuka kuna pesa ya shamba na kuna pesa ya Dubai.
Lakini
Kwa hivyo yule atupatie pesa.
Sawa.
Huyu sasa ako na madeni ngapi kwani mkopa?
Ni hivi. Sinyi wewe umesema hukutumiwa do.
Mimi sikutumia pesa yote, aliwadanganya. Hakuna.
Haya basi poa.
Hakuna pesa
Na sasa juu sasa hawa si wenye wako na title deed. Apparently ni broker. Do I have to send the money?
No, sasa si lazima upate.
Sasa hiyo wadili na mama ya na baba yangu.
Sasa si huyu ndio lazima alete broker.
Alete broker.
Huyo broker
Na sasa akileta broker wanipee title deed. Sasa si wanaweza shughulika na hiyo story ya pesa na my dad. Do I have to be the one to send in the money after wamenisumbua hivyo?
Sasa by the way. Sasa wewe ndio
umenikoroga kichwa sana nyinyi, hata sijui nafaa si watumii.
Pesa mtarudisha. Pesa mtarudisha. Mtarudisha pesa.
Nani alishinda campaign? Ni mimi ama ni babangu? Mimi nilikuwa London by the way.
Bado huyu hao wanataka warudishiwe pesa yao ndio watoke kwa hiyo shamba yenu. Shamba yako.
Hawa hata sijui mambo yao hawa. Hakuna pesa pesa gani?
Wakupe shamba yako.
Mlitoa, mlinunua nini? Mlinunua nini?
Watu wakitolewa zinauzwa.
Sasa, Utajua sisi kutosoma yetu mahali tatupeleka.
Haya bro, unasema aje? Tulieni tu.
Cheki, mimi kitu nasema venye nilisema tu nimeshukuru Ashley kwa kutuachia hizo vitu. But mimi sitaki kujimix kwa hii kitu. Unaona? Hizo do venye Mammito ako nazo na manduthi, yajitegemee nao kama sister yangu juu pia mimi nitafurahia sister yangu akiwa fiti, ale watoto wake. Asinigawie. Unaona? Mimi kitu nataka hapa ni mjunia wangu na vitu zangu za keja, niendelee na life yangu venye nilikuwa.
Hizo vitu tulinunua na wewe, si nilikost share? Si nilikuachia kitanda? Eh? Si nilikuachia carpet?
Uliacha kitanda uende kulala chini ya kitanda.
Usiongee. Usiongee, umesikia?
Makubwa. Ati aliacha
Aliacha kitanda aende kulala chini ya kitanda.
Naulizaje? Huyu anasema mjunia wake. Mjunia ulienda labor ward ukatoa?
I wonder.
We.
Si ndio amekuwa akichunga
So bro, mumwachia so tena
Hatukatai, lakini ni sawa.
Ndio amekuwa akichunga
Ushukuru ulipata brother yangu ni baba mzuri.
Asianze kunitisha mtoto ni kama anani demand. Kama unataka mtoto ni tunakaa chini tu agree, utakuwa unamuona weekend ama utakuwa unamuona siku gani, but si kunitisha mtoto ati ni kama we.
Exactly.
Ati kumdemand, kwani kudemand ili change meaning?
Mi pole kwa hii situation yote.
Kweli hamkuenda shule walai.
Pole kwa hii situation yote. Najua sina right ya kusema vitu mingi. Naweza kwambia tu kiu brother. Udem alitudanganya si wote wawili.
Harakisha tu na time.
Hata hufai kumsikiza at all. Ametoka kwa nyumba yako akuje kwa nyumba yangu kulala chini ya kitanda.
Wewe ulikuwa umenitoa kwa nyumba yake ndo nikuje hapo? Si ulinitoa kwa nyumba ya mamangu? Si ulinitoa kwa nyumba ya mamangu?
Sawa. Na mtoto na yeye amkuwa na mtoto na yeye.
So unasikia tabia za
Siri mimi niko na mmoja, uko na wangapi? Siri mimi niko na mmoja.
Kama visa kila kitu tu mbaya huko imemfuata kwa hii maisha.
So umesikia mtoto wako? Square. So tufanye hivi, Bruce hauna job. Sawa, tutakushughulikia hapo. Aha. Unasemaje?
Mimi nasema kijana wangu hakuna makosa ako nayo, na hiyo tunaleta broker. Hakuna makosa ako nayo. Huyu alimuacha akaenda Dubai. Akaenda ati kufanya kazi sijui England, sijui wapi.
London.
Akaenda London, sijui kufanya kazi. Ulikuwa unataka mtoto wangu agojeke.
Nikienda London my friend, hatuko tumeoana.
That is why I come in. Aki, by the way, asante sana kwa kurealize that mtoto wako kama si mimi angepata hiyo prostate cancer. If it was not for me, nishukuru sana by the way.
Thank you.
Sasa unajivunia.
Najivunia.
Najua hiyo class ulifika hujui prostate cancer ni nini, sasa niachane na wewe.
Wacha nikwambie by the way, afadhali wao mara 20 wenye wajaenda shule kuliko wewe. Ng'ombe iliuzwa ndo ng'ombe ingine ipelekwe shule.
Wacha kutukana mtoto wangu.
Na si ni kweli? Wewe unaona
Ni ukweli hapo, ni ng'ombe iliuzwa, si uongo.
Binadamu kweli.
Sasa muongee moja moja.
Hey, hii ni akili ya binadamu kweli. Hata ng'ombe afadhali tunachinja na inatupea nyama na maziwa.
Mimi naona mimi naona tutafute huyo broker.
Huyu anatupea nini? Huyu ana faida.
Huyo broker, me I want me tunataka pesa.
Eh, manze, hii story yenu iko na mambo mingi.
Mambo mingi juu ya nani? Hizi story zote ni za
Hii story yote hapa.
Mtu ni mmoja tu.
Kama mnajua mnaniita.
Ongea moja moja.
Mimi nimeanza kuchoka story za Alex. Next time kama mnaniita story za huyu mtu, afadhali tu mniache nikae kwenye.
Sawa. Haya.
Amefanya too much.
Haya, tulia.
Ni mtu ama ni
Anaitwa Alex.
Wewe, Mammito, tulia, tulia.
nyani?
Wewe unasema?
Mimi nasema broker akikuja hii mambo yote itaisha.
Aya, na wewe unasema?
Mi kitu nataka moja, unajua for the longest time nimekuwa mpole, unaona? Na it does not mean hakuna kitu naweza do. But sasa mimi kitu nataka hapa, mimi sina shida na hawa watu. Ona the next time kama in any case utaongea na daktari, nataka unisaidie anisho budangu ni nani, unaona? Nataka kuanza kujielewa msee.
Sawa bro, poa.
Wewe endelea kujifanya hapa Angel Gabriel.
Sawa.
Anaongea amenyenyekea.
Bro, uko tu sawa.
Sawa, sister Kujua baba yetu.
Na mimi bro nakuombea.
Nimesema hivyo, mi nasema tu ache kujifanya mpole mpole. Ukikaa kimandazi utaumwa. Haya.
Bro, mimi nakuombea mazee, mambo yako ikuwe fit. Sawa bro?
Okay, ni sawa.
Sijali, kila kitu itakuwa sawa bro, si ndio?
Na wewe ndo unamuencourage akuwe msoft.
Na mimi namuomba, siana job, nini na nini, unaelewa?
Anaitwa Alex, sio mtu.
Ni mtu ama ni nyani?
Hiyo story imeisha.
Kama pia ni nyani utuambie. Ulijifungwa nyani?
Alex.
So conclusion wewe
Na hata nyinyi hakuna mtu ako na kijana hapo.
Kwa hivyo kukuwa na kijana, afadhali kukuwa na wasichana 10 kuliko kuwa na kijana kama huyu.
Hata mmoja.
So conclusion umesema aje wewe?
Me all I want is my title deed. Hiyo nyumba tunabomoa because these people are liars. Sawa, so hiyo inaenda chini yote completely and everything in it. I don't care kama nitaenda pia mimi hasara, acha niende hasara. Yote naiweka chini plus kila kitu yenye iko ndani. Pesa yangu yenye ilibaki pia nataka nipatiwe yote. The only money yenye naachilia hapa ni pesa yenye nimepatia hawa wawili wajijenge, and it's because they are suffering. Yeah, that's all.
Pesa kuna yenye ulitumiwa kwa
Yes, hiyo nilitumiwa na nyumba yenye mlijenga.
Oh, hiyo ndio unasema?
Yes, I need my money, nyumba yenye ilijengwa.
Oh.
Nipatiwe.
Ama uende
If not nitalalisha hiyo nyumba, nitaitandaza chini yote.
Ukitandaza yule atakuwa ametupatia pesa yetu, tutakuwa tumejenga.
Haina shida, haina shida, mtajenga na hiyo.
Ambia huyo mwanaume wako atupatie pesa yetu.
Mwanaume sasa ni wako, sasa ni wenyu.
Sawa.
Mwanaume wa nani huyu?
Sawa.
Huyu ni wa streets.
Nitakula na sitaika ikumbe.
Haya,
kwa hivyo
nishasema all I want ni hivyo.
Haya, ni hivyo. Sawa, tutafute broker tujue venye story ilienda, si ndio?
Asante.
Kila mtu apate yake, si ndio?
Yes.